Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na bibi yake wameweza kukamatwa hivi sasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na bibi yake kukamatwa huku akipelekwa katika makao makuu ya DCI, jambo ambalo idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo Azimio la Umoja hawajaweza kukubaliana nalo, huku wakiamini kwamba siasa za Kenya zimekuwa ni za upendeleo na ubaguzi, kwani ikumbukwe mapema mwezi ulioweza kupita Mheshimiwa Wycliffe Oparanya aliweza kukamatwa na kuzuiwa, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akimsaidia pamoja na timu yake mrengo Azimio la Umoja. Ila siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwa hayupo nchini humu, je, ni nani ambaye ataweza kumsaidia Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, ama baadhi ya viongozi wengine wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja ndio ataweza kujitokeza kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, kwani ni kiongozi mkuu aliyekuwa na uwepo mkubwa katika chama cha Orange Democratic Movement. Na je, mtazamaji, wewe mtizamo wako ni upi kuhusiana na kukamatwa kwa Mheshimiwa Wycliffe Oparanya na viongozi wakuu ambao wameweza kutumwa na serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.